Miti ina faida kubwa kwa maisha ya binadamu na mazingira yetu kwa ujumla. Siwezi kuitaja, lakini zipo nyingi sana kwa sababu ya muda. Lakini niseme tu jina la Naepo, kama ulikuwa ulijui, lilikuwa na maana kwamba ni sehemu iliyofunikwa na misitu ya asili, ikaitwa Naepo. Lakini pamoja na haya yote, tunajua kwamba binadamu tuna mahitaji, tunataka tulime, tunataka tufuge, na kila shughuli hiyo lazima itakuwa tu na madhara kimazingira. Na nataka nikuhakikishie, kata yetu ya Naisinyai ni kata salama kama unavyojua, mazingira wanatunza kwa asilimia kubwa, na hakuna uuzaji holela wa ardhi kama ilivyo katika maeneo mengine. Wazee hawa waliamua kwamba wataitumia na hawatauza, wataendelea kutunza kwa faida ya vizazi vya leo na kesho. Hawajafikiria kizazi cha kwao tu wenyewe, walifikiria kwamba wanazaa na watoto wanahitaji na wao kutumia zawadi hii iliyotolewa na Mwenyezi Mungu bila kodi yoyote. Mwenyezi Mungu ametupa ardhi hii bure, na wao wana Naisinyai wakasema tutaitumia na hatutauza, ni kwa faida ya vizazi vijavyo. Nichukue fursa hii niseme kwa namna ya pekee, kwa namna serikali inavyofanya kazi ndani ya wilaya hii katika nyanja mbalimbali, hakika lazima mabadiliko tu yatatokea. Na niseme tu ni waasi, Dkt.Serera ni mtu wa kwenda na muda kweli, na wahakikishe kwamba mnatunza muda, mnatii muda kwa faida na maendeleo ya kwetu sisi wote. Baada ya kusema hayo, kwa sababu nimepewa tu nitoe kama salamu za chama, na chama kinasema kinafurahishwa na utekelezaji wake wa ilani, ni kushukuru kwa namna ya pekee. Na hakika nikwambie, mpaka uondoke wilaya hii lazima utakuwa umeacha legacy kubwa ndani ya wilaya hii na wengi watakukumbuka. Lakini niseme nikushukuru kwa namna nyingine, wilaya imeamua kutupa heshima kata yetu ya Naisinyai, hususan kijiji chetu cha Naepo, kuhakikisha kwamba heshima hii ya kuiheshimisha nchi yetu inafanyika ndani ya kijiji chetu cha Naepo, hasa kitongoji ninachotoka mimi mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Nakushukuru kwa namna ya pekee. Na niseme viongozi mlioko hapa, hatutaki mjivute, lazima muwe mnachangamka. Una nafasi, itumie hiyo nafasi uliyoomba. Hatukuombi utumie nafasi, tunataka utumie nafasi vizuri, kwa sababu uliomba. Ukiagiza mambo lazima yaende. Sasa hatuwezi kuja hapa tuje tukute heti kata mimi sehemu ambayo natoka mimi mwenyekiti wa wilaya eti mambo hayaendi vizuri. Hii ni aibu kubwa sana, na hii nasema kwa viongozi na nyinyi wananchi, mnapewa taarifa, lazima mjitokeze, kwa sababu hii ni faida kwetu wote. Sasa kazi inaenda kukamilika, tuna shughuli ya kuhakikisha kwamba tunatunza miti hii, sababu hii itakuwa ni turning point, ni sehemu ya kuja kuangalia na watu wengine watavutiwa kufanya kama namna ilivyofanyika hapa. Baada ya kusema haya, basi nikushukuru na asanteni sana.
Haya oye! Naepo oye! Simanjiro safi! Mkuu wa wilaya safi!
Wilaya akiendelea, afisa kilimo kata ndiye atakayefuata.
Makofi kwa mwenyekiti.